Yesu alitoa mfano akasema, ni nani kwenu ambaye anataka kuingia vitani asiyekaa chini kwanza akapima nguvu zake akagundua ya kwamba nikienda hivi ninavyoenda siwezi kufika mbali?
Enough power. Jesus gave an illustration saying, who among you want to go to fight? Who won't sit down and take stock of the strength and discover if I go there, the way I am, I can't reach anywhere.
Kwa hiyo anaamua kustabilize kwanza, apate nguvu kwanza kulingana na vile ambavyo anataka kwenda kuvifanya.
So he decides to stabilize himself and amass power before in accordance to what he wants to do.
Au ni nani anataka kujenga gorofa?
Who want to build a flat, Jesus says, who will just start?
Yesu anasema ambaye ataanza tu, yani unaamka ataanza tu.
You just wake up, you start like that.
Kuna watu wengine walianza kwa imani na hawana hekima na bado wakafeli.
Some people started by faith, without wisdom they failed.
Today I will show you even faith and wisdom, they are working together.
Nataka nitakuonyesha leo kwamba hata imani na hekima vinafanya kazi pamoja.
Hey. Ndio maana kuna vitu umevianza kwa imani na bado havijaenda.
There are people, things you started in faith, they have not come to pass.
Unajiuliza mbona nilianza kwa imani?
Impossible.
Faith and wisdom, they are twins.
Imani na hekima hao ni mapacha.
You wake up from nowhere.
Unaamka tu ghafla.
Kuanzia sasa najenga kanisa la mamilionea la maelfu ya watu.
From now, I build the church of billionaires with thousands of people in the church.
Wanaambia okay, start young man.
People are saying, okay, anza tukuone.
Wako tu hapo nyuma.
They are there waiting.
If God give you any assignment,
Kama Mungu akikupa kazi yoyote,
he must support it with wisdom. I have faith. I have faith.
useme tu kwamba, useme tu nina imani, nina imani.
No. He must support you with what we call wisdom.
Ni lazima akusaidie kwa kitu tunaita hekima.
So, without wisdom, there is no outcome.
Kwa sababu pasipo hekima hakuna matokeo.
No matter how you believe, faith and wisdom, they are working together.
Haijalishi namna gani unaamini. Imani,
That's why imani pasipo matendo imekufa. Hivi unajua ukikaa sana ukatafakari matendo ya imani watu walioyafanya yanapita akili za kibinadamu.
do you know if you meditate action of faith people do, they are beyond understanding.
Hawajanisikia. Wameenda mahali wakakuta Yesu amefanyaje? Amezingirwa na watu wengi.
They go to a place, so Jesus surrounded by people.
Walichofanya ni nini? Watoboe dari, wamshushe mtu, alafu wanamshusha Yesu alipo.
What they did, they opened up the roof. They lowered the man. They lowered the man where Jesus was.
Huo ni ufahamu wa kiwango cha kawaida.
This the understand, the common understanding.
Ndio utagundua if God give you an assignment,
And you come to know, kama Mungu akikupa kazi yoyote,
lo, atakupa na hekima ya kuitimiliza assignment. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu alikuambia ufanye,
will also give you wisdom to accomplish the assignment.
kama kuna kitu Mungu alikuambia ufanye,
If there was something God assigned you to do
ukaishia njiani, shida sio Mungu.
and you ended somewhere, the problem is not God.
Na yamkini haukujua tu ya kwamba imani yako lazima iwe supported na kitu kinachoitwa hekima.
And peradventure, you did not know just your faith. You must know that your faith had to be supported with what we call wisdom.
Ndio sababu walokole wengi wameonekana hata kwa mataifa huko ni kama wajinga.
This is the reason why many born again people are seen like stupid among the Gentiles.
They think just faith, just wake up and do it.
Wanafikiri imani ni kuamka tu na kuanza kutenda,
And they forget that faith, they are working together with wisdom.
na wanasahau kwamba imani inafanya kazi pamoja na hekima.